Ushauri wake, na katika moja ya jitihada kubwa ambazo alizifanya marehemu akiwa hapa, hakika alijitoa sana kwenye klabu ya Pamba, na pamoja na jitihada za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi na viongozi wote wa Pamba Jiji, huwezi kusahau mchango wake kupandisha klabu ya Pamba kutoka champion kuja ligi kuu. Hakika ametuachia pengo, lakini kweli tunamkumbuka sana kwa yaliyotokea, na naomba tu niishie hapo. Asanteni sana.
Bi Agnes alikuwa ni mtu muhimu sana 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 katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Kama mwajiri tulikuwa naye muda mrefu katika shughuli zote za ugeni kupokea na sherehe zote, Agnes alikuwa mstari wa mbele. Sijui cha kusema, lakini wote ni watu wa Mungu.
Tuwaombee watumishi wenzake ambao wamekuwa naye kwenye utumishi huu, lakini zaidi tuwaweke mikononi watoto ambao wameachwa na marehemu. Kazi iliyo mbele yetu ni kuwatia moyo, kuenzi kazi zake, kuwashauri, lakini zaidi kuwasaidia, kwa sababu taarifa tulizonazo, watoto sasa wamebaki yatima. Baba yao alitangulia na leo tunamtanguliza mama yao pia. Sisi ndio baba zao, sisi ndio mama zao. Ni ombi langu kwa mkurugenzi, lakini watumishi wenzangu mlioko hapa ambao mmefanya kazi na marehemu na hata majirani mnaosali naye kwenye maeneo ya ibada, wakati tukimwombea mwenzetu huyu katika mwisho wa safari yake, tuwakumbuke watoto.
Tunamwona katibu tawala akiongoza zoezi hili kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana, lakini pia viongozi wengine wakiwa wanashiriki kumwaga.
Okay, studio tafadhali. Lakini pia wale ambao tuna magari, uwanja wetu wa michezo Nyamagana uko wazi. Kanisa la BVN kwa
Na hivi sasa baada ya kuaga hapa halmashauri ya jiji la Mwanza, mwili unaelekea kanisa la Anglican, kanisa kuu, kupitia barabara ya mkuu wa mkoa, na utaelekea pale Divian Kamanga. Na baada ya hapa mwili utaelekea Buswelu, na baada ya Buswelu nyumbani kwake, ambapo itafanyika pia shughuli ya kuaga mwili kwa ndugu jamaa na marafiki watakaokuwa pale nyumbani. Baada ya hapo mwili utasafirishwa kuelekea kijiji cha Suguti huko Majita, Musoma mkoani Mara kwa ajili ya mazishi ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya kesho, siku ya Ijumaa tarehe 4. Bi Agnes Magubu alifariki dunia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu 2025 akiwa safarini kutokea mkoani Iringa ambako alikuwa ameungana na kikosi cha wanamichezo katika mashindano ya UMISETA ambacho kilikuwa mkoani Iringa kushiriki michuano ya UMISETA, ambapo utafahamu kwamba mkoa wa Mwanza uliibuka nafasi ya kwanza kitaifa, na wakati wakirejea Mwanza alijisikia vibaya na alipofikishwa hospitalini pale Dodoma, basi akapatwa na umauti.